Receiving many delegations from here in our strategy to popularize the party. We want to ensure that every elective position within this region has a candidate within Jubilee. But also crucially, like I said last week, we are now selling our presidential candidate. We are now campaigning for our presidential candidate. Hapo beleni ilikuwa hapa na pale, vuta ni kuvute, but we are now done with the issues of just opposing government. We are now campaigning for a presidential candidate. We are campaigning for candidates. This is a candidate from Ngobit Ward. And later in the evening, we have another delegation that will be here. And we are saying clearly that William Ruto has invited us to show our track record. And Jubilee Party has a track record ambayo inajulikana kila kona ya Kenya hii. Na the only other party then we should be competing with that has a track record of some sort is UDA. Kwa hivyo hii uwanja already you can actually see where we are going, and we are ready to take them on. We are ready to help this country and we are ready to give them a president mwenye akisema amesema na amesema inafanyika. And Kenyans need a person who can manage this country and get us out of the mess we are in from day one. Within 30 days tunataka kusikia mambo iko namna gani. Kibaki said free primary education kabla aingie State House, and it happened. We want a person who can come sort out education, health, infrastructure, security, mambo ya unemployment, haya mambo yote. And crucially, hapa hao wote mnaona hao, there is not a single one of them who does not have a case of a mental health issue within the neighborhood. Now, the mental state of our population is such that it requires us to address very many issues that are causing us unnecessary difficulties. Hapa Subuku juzi, mama alishika mtoto na akanyonga. Alishikwa kabla anyonge wa pili because of the mental health state of our people, of our families. Is an issue that we need to address, and we are ready to address that issue within Jubilee, as Jubilee, among the many other issues that we need to deal with. No, no. You see, every political party now has the work of ensuring that it has people everywhere. Hao wenyewe wamejituma, wamejitolea kutoka Ngobit. And it is exactly what is happening everywhere else. You need these people, these are leaders ambao wanaelewa. They are leaders at their, kutoka pale wametoka. They are si watu namna hiyo tu. These are leaders. They will be able to go and sell the party. They will be able to say why Matiang'i, why Jubilee, and how can we get out of where we are. Because sasa si mambo tu ya kelele juu ya magari. We need to get the country out of the mess we are in. And this kind of delegations, we are making sure that they have the message that needs to be taken to the people on the ground. Tunatafuta rais ambaye, mtu ambaye anaweza kaa State House na wale ambao wanafanya kazi chini yake kama wafanyikazi wa serikali wasianze kulegalega kama vile tuliona ati mtu ya serikali anaweza kuwa pale, huyu kijana apigwe risasi, atupwe kando ya barabara, na watu bado wanatembea hapa kama ni njugu karanga walikuwa wanaenda kukula huko. Hiyo mchezo hatutaki. We don't want serikali ya mchezo aina hiyo. We want a person who sits there, a serious person, na unajua ukifanya makosa we utalala ndani. Alifunga mtu wakati tulikuwa hapa kwa serikali hapa Ol Kalou, a contractor mwenye alikuwa amepatiwa contract amekalia miaka 4 na akawekwa ndiye ndani, and within 3 weeks the work was done. Tunataka mtu ambaye akisema amesema. Yeah. Asanteni sana.
Jina ni Delito Wachira ama Wagashero, nimetoka Ngobit Ward. Mimi napigania kiti cha MCA na tumetembea hapa Ndaragwa Jubilee Command Center ili tuweze kupatana na Deputy Party Leader wetu Mheshimiwa Jeremiah Ng'ayo Kioni. Tumepatana ili tuweze kuzungumzia maneno ya taifa letu la Kenya, hususan kumuunga mkono presidential candidate wetu Fred Okengo Matiang'i. Nami pia napigania kile kiti kutoka Ngobit kama nilivyotangulia kusema. Sisi tuko na nia moja ya kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Matiang'i amepata uongozi na kuwa the sixth president wa taifa letu.
So after this, wewe utasaidia chama namna gani after mmetoka hapa? Mmeelekea huko kwenu Ngobit. Tuna expect nini kutoka kwenu?
Tukirudi pale nyumbani Ngobit, Laikipia County, pamoja na delegates ambao nimeungana na wao, jambo la kwanza tutaenda kuuza jina la presidential candidate wetu. Number two, lazima tuhakikishe chama cha Jubilee kimepata wafuasi wengi, kimepata wagombea wengi kutoka MCA kwenda mpaka kiti cha governor. Pia tutaweza kufungua ofisi ya Jubilee pale Ngobit.